Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Kwenye somo la 4 tulieleza jinsi ya kutengeneza hesabu za manunuzi ya bidhaa. Hesabu za manunuzi hutengenezwa kwa kutumia vocha za malipo zilizotumika wakati wa kufanya manunuzi ya bidhaa au huduma. Tulieleza utengenezaji wa hesabu za manunuzi ya bidhaa ya siku kwa kutumia vocha ya malipo. Somo letu la 5 tutaangalia jinsi ya kutengeneza hesabu za gharama ya kuendesha biashara. Sasa hebu tuangalie hesabu za gharama za kuendesha biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara ni muhimu sana katika kutengeneza hesabu za biashara kwa kuwa huchangia katika upatikanaji wa faida ya biashara. Kutengeneza hesabu za gharama za uendeshaji wa biashara inabidi kujumuisha vitu vifuatavyo ambavyo vinaonekana kwenye video. Hesabu za gharama za uendeshaji biashara huwa zinatengenezwa kila siku, wiki na hata mwezi. Sasa ili kuelewa zaidi jinsi ya kutengeneza taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara, nimetengeneza mfano wa taarifa ya gharama za uendeshaji wa biashara ya Bwana Mangi kwa mwezi wa Juni mwaka 2021 kama inavyoonekana kwenye video. Wakati mwingine unaweza kutengeneza hesabu za gharama za uendeshaji kwa kutumia formula. Badala ya kutengeneza hesabu za gharama za uendeshaji wa biashara kwa kuangalia gharama mbalimbali zinazohusiana na shughuli za uendeshaji wa biashara, unaweza kupata makisio kwa kutumia formula. Tafiti nyingi zimefanyika kuhusu uhusiano kati ya gharama za uendeshaji wa biashara na kiasi cha mauzo yaliyofanyika. Tafiti hizo zimeonyesha kuwa ili biashara ipate faida, gharama za uendeshaji wa biashara zisiwe zaidi ya asilimia 30 ya kiasi cha mauzo yaliyofanyika. Kwa mfano, kama biashara inafanya mauzo ya shilingi milioni 1,200,000 kwa mwezi, basi gharama ya uendeshaji wa biashara isiwe zaidi ya asilimia 30 ya mauzo ya bidhaa. Sasa hii ni sawa na asilimia 30 ya shilingi milioni 1,200,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 360,000. Taratibu nzuri za uhasibu hupendekeza kuwa biashara itengeneze bajeti ya mapato na matumizi. Bajeti inapanga viwango vya mauzo na matumizi ya biashara kwa muda fulani. Kila siku, wiki au mwezi, mhasibu anapaswa kuhakikisha kuwa malipo yanayofanyika hayazidi kiasi kilichowekwa au kilichotengwa kwenye bajeti, na vile vile mauzo yasiwe chini ya makisio ya bajeti. Na kila inapofika mwisho wa mwezi kuwe na taratibu za kulinganisha kiasi cha malipo na mauzo ya biashara vilivyofanyika na kiasi cha mauzo na matumizi vilivyotengwa na bajeti. Kama kuna matumizi zaidi ya kiwango kilichowekwa na bajeti au kuna mauzo ambayo ni ya chini kulinganishwa na makisio ya bajeti, sasa basi sababu lazima zipatikane za kuzidi kwa matumizi na kupungua kwa mauzo. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video.
Kama unataka ufafanuzi zaidi kuhusu mambo yaliyoelezwa kwenye hii video, wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba vile vile usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu.